Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unatazama kipindi hichi kupitia live. Kipindi chetu hewani ni kipindi cha Kikao. Mada ya leo inazungumzia waimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu ni mwema sana, ni mwaminifu. Karibu sana katika kipindi hiki ambacho kinaenda kwa jina la Kikao, na hii ni season 1 episode 1. Karibu tumjue pamoja ni nani mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nitakuwa na wageni wangu studio hapa. Mungu akubariki sana. Je, unapenda kuwafahamu? Basi fuatilia. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Kikao ambacho nimetoka kukitambulisha hapo awali, na hawa ndo wageni wangu. Nitawapa nafasi ya kuweza kujitambulisha wenyewe, waitambulisha watumishi wa Bwana. Karibuni sana kwenye kipindi hiki cha kwanza.
Asante sana.
Mada yetu mezani leo kama mnavyofahamu ni kumjua zaidi mwimbaji wa Injili ni nani. Basi kabla sijaendelea zaidi, wanatamani watazamaji wetu wafahamu nyinyi ni akina nani, mnajishughulisha na vitu gani na mmekuja kufanya nini hapa. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Kenneth Meshack, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Karibu sana Bwana Kenneth. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina.
Nimefurahi sana kukuona.
Amina.
Karibu ndugu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Lazaro Kabata, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Basi kama walivyojitambulisha, huyu ni Bwana Lazaro na yule ni Bwana Kenneth Meshack. Wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Na najua watatupa kile ambacho tunatamani kukifahamu siku ya leo, kwa sababu mada yetu inazungumzia kuhusu kumjua mwimbaji wa Injili ni nani zaidi. Basi karibuni sana. Basi bila kupoteza muda, nafikiri twende kwenye mada yetu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Kwanza kabla tujaendelea, kuna mtu labda atakuwa na maswali mengi sana. Kwani wengi wapo wanapenda kujua kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili ni nani? Yaani huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mtu aina gani? Kwa sababu kuna mwimbaji wa nyimbo za dini na mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kuna waimbaji wengi sana. Sasa leo tunamzungumzia kumjua zaidi mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mtu gani? Tukianza na kaka Meshack pale.
Yeah, asante kwa nafasi hii. Unajua ukizungumzia mwimbaji wa Injili hapo kunakuwa na vitu viwili kwa mara moja au kwa ghafla unakuwa umevigusa. Unakuwa umezungumzia mwimbaji lakini pia kuna Injili. Sasa tukijaribu kuleta maana ya uimbaji wa Injili, nianze kwanza kwa kuelezea maana ya Injili. Tunafahamu kabisa Injili ni inazungumzia kwa habari ya habari njema. Habari njema, habari za Yesu Kristo ambazo zilikuja kwa lengo moja la kufanya wokovu. Sasa na ukizungumzia wokovu maana yake ni kumtoa mtu, wokovu, kuokoa. Yaani mtu anakuwa ameokolewa. Kwa hiyo inakuwa imemtoa upande ambao ulikuwa na shida nyingi, dhambi, mateso na vitu namna, kuja kwenye upande mwingine ambao ni upande wa ufalme wa Mungu, God's kingdom. Kwa hiyo watu wanapokuwa huko huko hakunaga fujo. Huko unakuwaga hakunaga shughuli nyingine zaidi ya kumtukuza Mungu na kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unapozungumzia nyimbo za Injili, maana yake ni nyimbo zote ambazo zinaelezea au zinakuwa zikiface au zikizungumza moja kwa moja habari za Yesu, a gospel. Yeah, kwa hiyo ukizungumzia uimbaji wa nyimbo za Injili ni nyimbo zote ambazo zinakuwa zikimtangaza Yesu na matendo yake na vitu vyake, uweza wake, na vitu mbalimbali ambavyo vinamhusu yeye na ufalme wote wa mbinguni. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo yote ni kwa maana moja ama nyingine inatengeneza maana ya nyimbo za Injili.
Oh. Kwa hiyo tumepata kwamba Injili ni habari njema.
Yeah.
Kwa hiyo anaimba nyimbo za Injili, manake anatangaza Injili kwa njia ya nyimbo.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Basi nataka kufahamu pia, labda kuna mtazamaji mwingine ambaye anaweza anatamani afahamu zaidi. Kwa sababu tukizungumzia uimbaji inaweza ikawa ni huduma, si ndio? Inaweza ikawa ni huduma kama ninavyofahamu mimi. Lakini napenda kujua au napenda kujifunza kwamba kuna utofauti gani kati ya uimbaji wa Injili kama kipawa na uimbaji wa Injili kama huduma. Yaani utofauti, kuna utofauti? Kama hakuna utofauti basi imekaaje hiyo? Kuna usawa gani? Kwa sababu tumeona kuna watu wengi ambao unakuta anaimba kwa sababu anaimba, yani anapenda kuimba. Lakini kuna mwingine anaimba kwa sababu ile ni huduma ambayo amefanya nini? Amepewa. Labda kuna utofauti gani kati ya uimbaji wa nyimbo za Injili kama huduma na uimbaji wa nyimbo za Injili kama kipawa ambacho mtu amepewa, kipaji ambacho mtu anacho?
Kipaji.
Kwa mfumo wa kipawa na huduma ni vitu viwili tofauti. Kipawa ni kitu ambacho Mungu anakuwa amemwekea mtu kutoka rohoni mwake. Lakini huduma nayo pia anakuwa nayo, lakini Mara nyingi kipawa na huduma vinaenda sawa, vinatakiwa viendane sawa. Kwa mwenye kipawa anatakiwa aendane sawa na mwenye huduma. Unapozungumzia mwimbaji wa nyimbo za injili kama kipawa au mwimbaji wa nyimbo za injili kama huduma, na maana mwimbaji wa nyimbo za injili ameegemea sana kwenye kipawa. Tukizungumzia mwimbaji wa nyimbo za injili ni kipawa. Pia anahitaji awe na mtu mwenye huduma ili aweze kukamilisha hicho kipawa chake.
Okay. Sawa. Unasemaje ndugu Kenneth kuhusu hilo?
Na kama ambavyo amezungumza Bwana Lazaro ni hivyo. Najua ukizungumzia kipaji na karama ni vitu viwili tofauti. Najaribu kutafuta mfano mwepesi wa kuweza kuelewesha hiyo, lakini nafikiri ni utoe hapo hapo. Ukizungumzia huduma ni mission ambayo mtu amepewa na Mungu aifanye, ambayo kupitia hiyo Mungu inakuwa imecount kitu kwenye ufalme wa Mungu. Ni tofauti na kipaji. Kipaji mtu anaweza akawa nacho tu. Sasa tukija moja kwa moja kwa swali ambalo umeliuliza la uimbaji kama kipaji na uimbaji kama huduma. Najua mimi naweza nikawa na kipaji cha kuimba.
Ndio.
Nikaimba tu, hata wanaoimba secular ni kipaji. Anaimba, anavunja nini scale, anatisha, ni kipaji.
Kabisa kabisa. Na kuna watu wengine wanaimba yani labda wamefanya muziki wa kidunia, wameona sasa hawatoi au nafasi imekuwa ni ndogo kutoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu tayari kile kitu kipo ndani, ana uwezo wa kuimba.
Yeah.
Unajua mwingine anaweza kuandika tu nyimbo na ikawa nzuri sana.
Yeah. Sure.
Unajua shida ni kwamba hatusikilizi kwa roho zao wameandika wakiwa katika position gani. Tunasikiliza ule ujumbe ambao wanautoa. Sasa tunabarikiwa na nyimbo, unakuta labda kafanya kwa sababu ana kile kipaji ambacho anacho.
Yeah.
Lakini hajafanya kama huduma kwamba muhudumie mtu, anafanya kwa sababu ya nafasi ya kwenda kutoka. Yaani watu wengi sasa hivi wanatazama sana umaarufu kuliko huduma. Yeah.
Na hiyo ndio inakuwa ni mission ya kipaji. Yaani kipaji ni kitu tu ambacho kipo. Kwa hiyo naweza nikaimba.
Nikafanya lolote kwa kile ambacho nimepewa.
Ndio ile unakuta wanaita kuna utofauti kati ya kuperform na kuminister. Sasa ni maneno kidogo ya Kiingereza, Kiswahili chake si tuwekeje.
Yeah.
Yaani kuperform ni kama mtu yeyote anaweza, ndo hao wenye kipaji sasa. Bwana yeye njoo perform. Nakuja pale mtu anakuja anatisha nini? Ana perform, yani unatuonyesha ulichonacho. Ndio kuperform.
Ndio maana perform.
Lakini kuminister ni kuhudumu. Sasa ukishazungumza swala la kuhudumu, maana yake wewe unatumika kama chombo. Hautuonyeshi hata kidogo kitu ulichonacho.
Kwa kuna tofauti kati ya performer na minister.
Yeah, kubwa sana kwa sababu minister anakuja kuhudumu. Kwa hiyo ina maana anakuwa anafanya huduma yake au kile anachokuwa anakifanya kinakuwa katika mfumo wa helo. Yaani Mungu, yeye, alafu watu. Kwa hiyo anatumika kama chombo tu ili ile message iweze kufika kwa watu, na kwa hiyo ndipo utakapokuja kuona matokeo. Sasa uimbaji kama kipaji, uimbaji kama huduma, vyote vina matokeo. Ndio unakuja kukuta uimbaji kama kipaji, mtu ataimba tu sasa, aliimba vizuri bwana. Alitisha sana na vitu namna.
Ndio.
Lakini uimbaji kama anafika kwenye key, anafika kwenye note, yani yule bwana ni hatari.
Anafika kwenye key fulani. Ni mwamba.
Ni mwamba, anatisha, unaona? Lakini ukija kuzungumzia uimbaji kama sasa karama, maana yake yani wewe umepelekwa, kuna mwenye kazi anakutumia wewe. Ndio pale unakuta mtu ataimba, matokeo yanatokea huko, mapepo yanalipuka. Mtu anasema ni wakati anaimba yule bwana ule wimbo ambao ulikuwa na habari za kuelezea Yesu kwamba ana nguvu ya kufungua, nguvu ya kufanya nini. Kama nilikuwa nasikia maumivu yametoweka, kichwa kilikuwa kinauma upande mmoja, nilikuwa na uvimbe, nilikuwa na nini. Sasa matokeo ya namna hiyo, kwa sababu yeye hana chochote anachofanya isipokuwa kuna kitu ambacho kinatoka kwa Mungu moja kwa moja, anatumika kama chombo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umepata tofauti ya hizi vitu viwili.
Kwa huduma inakuwepo humu ndani.
Yeah.
Kwamba unapohudumu manake unatoa ujumbe wenye nguvu.
Sure.
Ujumbe ambao unaponya, ujumbe ambao unajibu, si ndio? Lakini unapoenda kuperform au unapoenda kuimba kutumia kipaji chako, unaenda kupeleka kile ambacho umekifanya, umekiandika kwamba ninacho hiki kitu ambacho nilipewa.
Yeah.
Lakini hakiambatani kabisa, ni hata kama usipokuwa na Mungu au umeanguka kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sababu zile nyimbo una uwezo wa kuandika, una uwezo wa kuimba, basi unaimba tu. Yeah.
Yeah, sure.
Lakini sivyo ambavyo anapaswa kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio? Yeah.
Yeah, kweli.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili anatakiwa apeleke ujumbe kupitia hizo nyimbo ambazo anaziimba. Manake awe ni mtoa huduma pia. Anafanya kazi ya kuhudumu, anawahudumia watu. Yeah. Basi ni vyema sana. Labda kama unanyongeza.
Kwenye upande wa karama, mara nyingi karama Mungu ndo anampatia mtu, na huwaga ni by nature mtu anakuwa nayo, na Karama lazima isindikizwe na huduma.
Kama tunavyojua amnaga kazi ambayo haina changamoto. Kila kitu ambacho tunakifanya lazima kuna vitu lazima unapitia. Yaani hata kama unafanya kitu kizuri kwa kiwango gani, lazima kutakuwa na vikwazo tu ambavyo vipo. Sasa watu wanataka kujua, kwa sababu afu uzuri ni kwamba nyewe wote ni waimbaji, kwa kuna vitu ambavyo mmepitia vipo. Watu wanapenda kujua kwa namna moja au nyingine, unaweza wakajifunza kupitia changamoto zenu ambazo mmepitia mpaka kufikia hapo ambapo mmefika, na wakahisi labda wakawa wanaona labda ni kubwa sana, lakini kumbe ni nyepesi tu ambazo zinaweza zikafikika. Tunaanza na ndugu yangu pale. Changamoto gani ambazo ulipitia au umeshawahi kupitia?
Changamoto zinakuwepo. Yeah, na zinakuwa zimejigawa sehemu mbili. Na za kimazingira, lakini I mean physical, lakini pia kuna spiritual. Kuna spiritual changamoto pia zinapatikana. Nikianza na physical ndo kama hivi unakuta uhaba, upungufu wa vifaa vya kihuduma sehemu husika. Inakuwa ni changamoto kama ambavyo tulijaribu kuweza kuonelea kwa pale mwanzo. Kwa hiyo ukuta hivyo naalikwa mzee kwenye huduma hamna shughuli. Naambia bwana drums zipo, kila kitu kipo, nafika hapo nakutana na kinanda, kinanda chenyewe ndio hicho cha toka toleo la enzi za mwalimu. Nafika nasema inakuwa changamoto. Lakini pia tukija kwenye spiritual changamoto pia zinakuwepo. Najua unaalikwa yani sio kila, kuna ile nasema yani sio kila madhabahu ni madhabahu ya kweli. Kuna madhabahu zingine zina misingi yake. Kwa hiyo unakuta changamoto zingine zinajitokeza pale ambapo unajikuta umeenda kwenye madhabahu ambayo sio. Unajua umeambiwa tu njoo bwana church kwetu utoe huduma church 1 2 3. Unafika pale unajikuta sasa ndio ibada zile sasa ambazo yani hata mwenyewe uzielewi. Sasa hii inakuwaje? Hii itaathiri maendeleo yangu ya kiroho. Hii itaathiri nini? Kwa hiyo ili pia ili nalo pia ni jambo la muhimu sana kwa waimbaji kama watumishi. Sio kila madhabahu ya kusimama tu. Kwa hiyo hata kama ukipata mwaliko wote, ukipata calling yoyote, bwana njoo hudumu, lazima uombe Mungu. Mungu niende. Tunajifunza kwa Mfalme Daudi. Alikuwa mnyenyekevu sana yule bwana. Anamuuliza Mungu, nipande? Niwapige? Na vitu vya namna hiyo. Mungu anaambia usipande. Au panda lakini pitia huku. Akienda anashinda, ana win the battle. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo changamoto zinazojitokeza kwa upande ambao naweza nikawa nazitizama ni hivyo, lakini pia changamoto zingine ndo kama hivyo. Unapendwa na watu tu. Yaani sio kwamba vibaya kupendwa na watu, ila nazungumzia ule upendo wa dirisha la pili, sio niite upande wa pili. Mtu anakupenda, anahitaji kuwa nawe kwenye mahusiano. Na bwana mimi nishako, yani wewe sema neno, mimi wala hamna shida. Anakwambia kabisa. Kama hii changamoto pia nishawahi kushare na mlezi wangu mmoja alishawahi kuniambiaga, yeye alikuwa madhabahuni siku hiyo, piga huduma iko moto. Yaani kashuka tu madhabahuni anatumia message. Sema neno lolote, mimi niko tayari. Sasa nafikiri unaanza kuona inakuwaje. Sasa mtumishi unatumia message ya namna hiyo. Kwa wanadamu na kenyewe kanakuwa kanazungumza kwamba hiyo mbuzi imefia kwa muuza supu.
Kwamba vipi? Kana kushtua shtua.
Na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo shetani anakuwa anatafuta namna, lakini Mungu anatupa neema kushinda. Kwa hiyo changamoto zipo na vurugu vurugu na fujo fujo za namna nyingine zote zinakuwepo, lakini Mungu ni mwaminifu anatusaidia.
Asante sana, asante sana. Kwa haraka haraka, kwa sababu muda pia unatuacha kidogo.
Mimi nipende kuzungumzia changamoto ya watu.
Tupe mbili tatu.
Kuna mtu anakuwa ameumbwa na hii roho ya kuharibu. Kwa hiyo unapofanya tu huduma anajitahidi kila muda aharibu. Yaani unajitahidi wewe ufanye huduma, zungumze na Mungu, watu wamuone Roho Mtakatifu, wajazwe Roho Mtakatifu, lakini kuna mtu ambaye amejengewa ile roho ya kuharibu. Na wao tunao makanisani wapo. Kwa hiyo nayo pia ni changamoto.
Ndio.
Ananiongezea hapo samani, kuna zile changamoto zingine ambazo zinajitokeza, unakuta wote mpo kwenye kundi moja mnatumika. Yaani kuna yule mtu mbona mwamba na, yaani yeye sasa mawazo yake anavyokuwa anawaza kiuhalisia, sijui sasa kama inakuwa kweli kwamba mbona mwamba ana kibali sana kuliko yeye.
Mimi.
Kwa hiyo yani siku zote ataishi akifanya figisu kuhakikisha yani hamna jambo utakalofanya litaonekana kuwa ni jema.
Je,
Kwa hiyo yani hivyo yani mnakuwa mnaishi kwa kusuguana, unakuta ndani ya kundi kuna makundi kwamba ngoja na mimi nijifanyie hivi, yeye sasa anavyowaza. Kwa hiyo unakuta anakuwa anakutafutiza kwenye point sehemu zingine anakutegea, yani anafurahi wewe unavyoanguka. Anafurahi wewe unapojikwaa, anafurahi wewe unapopata kutokuendelea mbele vizuri. Yani ndo furaha yake. Sasa unajua waga inahitaji hekima kubwa sana ya kimungu kuenda na mtu wa namna hiyo.
Kwa sababu vinginevyo usipotumia hekima, mwisho wa siku mtakuja hadi physical battle yani inatokea yani. Sasa ukashangaa watumishi wamekulana ngumi.
Kimewaka.
Kwa sababu gani?
Yeah, kabisa.
Watumishi wanagombania maiki madhabahuni.
Kabisa.
Niache nifanye, niache mimi nifanye sifa hii. Unaona, tu namna hiyo.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, yani ile exposure ya mtu anataka aonekane, baada ya kumtanguliza Mungu kwanza anatanguliza yeye mwenyewe.
Yeah. Yes.
Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Kimekuwa ni kipindi kizuri sana.
Yeah.
Tumepiga story mbili tatu, najua kuna mtu kajifunza kupitia story zetu hizi. Ni kikao kama ilivyo jina la kipindi hiki, lakini nipende kuwakaribisha kwa kipindi kingine ambacho pia nitawahitaji hapa. Muwe tu flexible, mfike tuendelee kupeana mawili matatu ambao watawasaidia watu wengi pia. Mungu ni mwaminifu sana. Labda kama kuna mtu ana neno lingine la kuongezea la mwisho la muhimu sana la kuwapa watazamaji wetu kama kwa ujumbe au la.
Ujumbe wangu kwa watazamaji wote ni mmoja tu. Tumtumikie Mungu katika roho na kweli, tutaona matendo yake makuu.
Amina, amina, amina.
Yeah, kitu ambacho mimi ningeweza kukisema kwa watumishi wa Mungu wanaotazama na kutufuatilia katika episode hii ya kikao,
Ndio.
tuombe Mungu sana, tusome maneno ya Mungu sana, lakini unapoomba uwe na direction, unaomba nini? Mungu akuonyeshe kwa sehemu uliyoko nini ufanye kwa ajili ya kuendelea kuleta matokeo kwa Mungu. Lakini pia jambo lingine la tatu na la mwisho hapo ningependa kulisema ni tufanye mazoezi sana watumishi wa Mungu. Kwa ajili ya kukinoa kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Ndani yako.
Mungu anapenda vitu vizuri bro. Mungu anapenda vitu vizuri.
Kabisa kabisa.
Yaani sio tutasimama utaimba flat. Mungu anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo fanya mazoezi, omba Mungu, soma neno la Mungu, fanya mazoezi sana ili uweze kuperfect kitu ambacho unakifanya. Utakuwa unafanya kitu ambacho watu wanaelewa, wanasema kwa kweli pana namna.
Kitu imekaa sawa. Amina. Basi imekuwa ni wasaa mzuri sana. Tumeweza kuzungumza katika kikao chetu cha leo. Mada ilikuwa mjue mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mtakuwa mmejifunza kitu, lakini tunaomba pia uweke maoni yako au tume maoni yako kwa WhatsApp namba 0622 51 6295, 0622 51 6295. Tutasoma kabla tujaanza kipindi ambacho kinafuata cha kikao season 1 episode 2. Tutasoma maoni yako. Unaweza ukashiriki WhatsApp moja kwa moja kutoa maoni yako pia kwa ajili ya kuboresha kipindi chetu hiki hapa, na Mungu atakubariki zaidi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, ubarikiwe na Bwana. Kwenye kipindi kijacho mada itakuwa ni kijana na wokovu. Amen. Asanteni sana, karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana ndugu Kenneth, karibuni sana.
Yeah.